Sisi kama TUCTA, matatizo yanavyokuwa makubwa au yanavyoshindikana kwenye chama husika ndio yanaletwa katika shirikisho la TUCTA. Lakini matatizo mengi au maslahi makubwa ya walimu yanashughulikiwa na chama chenyewe, na mpaka sasa ni machache sana ambayo yamekwisha ripotiwa kwetu, ambayo sasa ni cross country, ni ya kiujumla, ambayo tutayapeleka kwa kuunganisha na maslahi ya wafanyakazi wengine. Lakini migogoro ndani ya chama cha walimu imeshughulikiwa ndani kwa ndani, tumeshirikiana nao sisi kama TUCTA, na kwa sasa sehemu kubwa ya migogoro imekwisha. Kwa hiyo hatutarajii kusikia migogoro mingine ya chama cha walimu ikijitokeza hivi karibuni. Na kamwe sisi hatuwezi kusema tunakaa upande wa serikali kufanya nini, kwa sababu wanaotuweka sisi kwenye nafasi hizi ni wafanyakazi wenyewe, na ni lazima tusimame upande wao. Lakini lazima mtambue vitu vinakwenda vinabadilika. Haki za wafanyakazi wa leo zinatafutwa kwa hoja na sio kwa kugonga meza. Usipojenga hoja utapigwa kwa hoja. Kwa hiyo lazima mkae mjenge hoja kwa ajili ya kukaa mezani na serikali. Kwa hiyo ukisema tuko upande, viongozi wa wafanyakazi wako upande wa serikali, serikali ni mwajiri, ana chama chake kinaitwa ATE kama walivyowaajiri wengine. Wafanyakazi wana vyama vyao na shirikisho lao linaitwa TUCTA. Kwa hiyo sisi tupo hapa kwa ajili ya kuwasemea wafanyakazi. Kikokotoo, manake nafikiri ndio mnataka kulilenga zaidi. Mfahamu kwamba hii mifuko mwanzoni ilikuwa mifuko mingi, baada ya mifuko mingine kuonekana inakufa ikaunganishwa na kubaki mifuko miwili. Mfuko wa sekta binafsi ambao ni mfuko mkubwa zaidi, una wanachama karibu mara 4 kuliko mfuko huu wa sekta ya umma. Kwa hiyo wanaopiga kelele zaidi ni wale waliokuwa na kikokotoo kilichokuwa kinalipa asilimia 50 kwa 50. Wakashushwa kwenda kwenye 25, na katika kushuka huko sisi kama viongozi wa wafanyakazi tulikataa. Sheria ilitungwa na kanuni zikatungwa, lakini hazikutekelezwa kwa sababu tulishindwa kuelewana. Kwa tukaenda kwenye majadiliano, tukavutana mpaka tukafikia asilimia 33. Huko kote tulishiriki kwenye majadiliano, sio TUCTA peke yake kama sisi, vyama vyote tulikaa na tukaenda kwenye vikao vyetu mbalimbali, kamati ya utendaji na baraza kuu la shirikisho, tukawa tumevutana tukafikia asilimia 33. Lakini kama mnavyojua kwenye utekelezaji mambo haya lazima yatakwenda kule chini. Kwenye jimbo letu bado kuna kelele, na kelele inapotokea ndio sisi tunapowajibika kufika kusema. Kwa hiyo katika vikao vyetu vya utatu tulivyokaa tukafikia asilimia 33, kelele bado imekuwa kubwa upande wetu, tunarudi tena kukaa mezani. Wale wa mfuko wa NSSF walikuwa na asilimia 25, wao wamepanda wamekwenda asilimia 33. Wale waliokuwa wanalipwa asilimia 50 wakashushwa 25, tukazuia isitekelezeke na tukapewa muda wa kujadiliana. Tukajadiliana tukaipandisha kwenda 33. Kwa sababu kelele imeshajitokeza, sisi tupo tunaendelea na majadiliano, hatujakaa. Na si kila majadiliano tunaitana na waandishi wa habari. Hata leo tunapozungumza nanyi, asubuhi bado tulikuwa na majadiliano, jana tulikuwa na majadiliano na tutaendelea na majadiliano, na majibu tutakuja kukutana nayo mwishoni. Kauli siku sio nyingi itatoka, yani kitu gani kinaonekana kifanyike ili hao wanaopiga kelele wanufaika wanaostaafu, yani kutoka kwenye mfuko wa PSSF waweze kukidhi angalau shida, lakini wakati huo huo na mifuko yetu hao wanaostaafu wasiende kufika mahala mifuko ikaondoka, hao ambao wanaendelea kusogelea umri wa kustaafu wakakuta mifuko ile haipo. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi TUCTA kuhakikisha mifuko inabaki salama, lakini na wanachama wetu wasipige kelele. Kwa hiyo swala la kikokotoo bado liko kwenye mjadala, na ningeomba tulivumilie, majibu yake yatatoka siku sio nyingi kutoka sasa. Yangu waandishi wa habari, tukiwa Mwanza mliona tulidai madaraja, Mheshimiwa Rais akayapandisha tena kwa mserereko, watu wakapata madaraja mengine mpaka mawili matatu, tuliona. Lakini tuliona bima ya afya wale wategemezi walikuwa wameshusha umri miaka 18, sasa hivi wamepelekwa mpaka miaka 21, yalitamkwa. Kwa hiyo tunaona matokeo kwenye siku zetu za Mei Mosi. Lakini tuliona hata zile riba kubwa zilizokuwa zinakatwa kwa wanachuo waliokuwa wanamaliza chuo kikuu kuja makazini, leo unachelewa kupata ajira na ile riba inaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliondoa.
Kwa hiyo haya ni baadhi tu ya mambo machache ambayo naweza nikakwambia tunayaona matokeo baada ya kuwa tumefanya sherehe zetu za Mei Mosi na kuwasilisha madai yetu au maombi yetu mbalimbali kwa serikali. Kutakuwa na matukio mengine ya utoaji wa elimu kwa wafanyakazi. Vyama husika vitapita kwenye maeneo kwa wanachama wao kutoa elimu inayotokana na maslahi mbalimbali ya wafanyakazi, wajibu, maeneo ya kazi na haki nyingine ambazo wao wataona ni sawa kuzifundisha katika kipindi hiki kinachoelekea kwenye Mei Mosi. Lakini kutakuwa na watu wa NHIF, tumewahitaji waje kwa sababu kumekuwa na kelele upande wa NHIF. Watakuwepo na watatembea maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu na kujibu maswali ya wanachama wa mfuko. Lakini kutakuwa na watu pia wa mfuko wa PSSSF na wenyewe watakuja kwa ajili ya kuzungumza na kujibu maswali ya wafanyakazi wanachama wa mifuko husika. Kwa hiyo haya yatakuwa ni matukio ambayo ni tunayaita ni pre-May Day activities, matukio yanayotangulia siku ya wafanyakazi. Lakini kutakuwa na shughuli kubwa ya OSHA itakayofanyika hapa na itahitimisha siku ya tarehe 29, siku ya OSHA, afya na usalama kazini. Watakuwepo hapa na wenyewe kwa muda wa juma zima. Kutakuwa na maonesho kwenye maeneo ya wafanyabiashara mbalimbali, wadogo kwa wakubwa. Kutakuwa na ushindani wa watu wanaofanya maonesho mazuri, wanaoonyesha namna gani makazini kwao wanafanya kazi vizuri, na zawadi pia zitatolewa. Kwa hiyo siku yao pia ipo ya namna hiyo. Kwa hiyo niseme siku ya uzinduzi wa mashindano haya ni tarehe 21. Tarehe 21 tutazindua rasmi. Mashindano yashaanza, lakini tutazindua rasmi. Atakuwepo hapa Mheshimiwa Waziri wa Kazi kwa ajili ya uzinduzi wa mashindano haya ambayo yanaendelea kufanyika hapa mkoa wa Arusha, ambayo yanatangulia sherehe zetu za May Day. Kwa hiyo niseme wananchi wa Arusha wawapokee vizuri wageni wanaokuja hapa. Ni fursa kwao, kwa sababu wageni wanapokuja kwa wingi na mzunguko wa pesa pia unakuwa mkubwa.
Solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari. Haya.